Mshambuliaji nyota wa Tabora United Yacouba Songne huenda akakosa mechi zote zilizosalia za ligi kuu ya NBC 2024-2025 baada ya kufanyiwa upasuaji wa goti nchini Morocco. Nyota huyo wa zamani wa klabu ya Yanga mara ya mwisho kuonekana uwanjani akikipiga ilikuwa ni katika pambano la ligi kuu dhidi ya KMC Novemba 29 mwaka jana kwenye uwanja wa KMC Complex Mwenge jijini Dar es Salaam, ambapo alitoka na ushindi wa mabao 2-0 huku akiitanguliza kwa bao la kipindi cha kwanza. Baada ya hapo alikaa benchi kutokana na tatizo la majeraha, jambo lililomfanya kukosa mechi 8 hadi sasa. Hii siyo mara ya kwanza kwake kumaliza msimu akiwa nje, jambo lililowahi kutokea alipokuwa Yanga baada ya kupata majeraha ya goti na kukosa msimu mzima. Ndani ya mechi 14 alizocheza Yacouba akiwa Tabora amefunga mabao 4 huku kikosi hicho kikiweka rekodi ya kushika nafasi ya 5 katika msimamo wa ligi kuu ya NBC na kucheza michezo 21. Hadithi nzima ya majeraha ya mchezaji huyo iko hivi. Baada ya kupata majeraha, Yacouba alirudi jijini Dar es Salaam kwa ajili ya matibabu yaliyomchukua takriban miezi 3. Wakati akiwa katika mazoezi mepesi ya kurudi uwanjani, kwa bahati mbaya akatonesha tena jeraha la goti na vipimo vikaonyesha ili awe fiti ni vyema akafanyiwa upasuaji wa ligament. Ndipo alipoanza safari ya kwenda Morocco wikendi iliyopita kwa ajili ya matibabu ya upasuaji huo uliofanywa na daktari bingwa wa matatizo hayo. Tabora United ikiwa imebakiza mechi 9 kumaliza msimu, hivyo huenda Yacouba akamaliza akiwa nje, kwani awali alishakaa nje miezi 3. Rekodi ya majeraha ya mchezaji huyo ndio iliyomng'oa Yanga kutokana na kushindwa kuitumikia akijiuguza na kisha kusajiliwa katika dirisha dogo na Ihefu ambayo kwa sasa inafahamika kama Singida Black Stars misimu miwili iliyopita, alikoifungia mabao 3 kabla ya kuondoka nchini na kwenda Djibouti. Usiache kusubscribe channel ya Tanzania Web Updates iliyo mwanafamilia, lakini pia usisahau kushare, kulike na kucomment ili uwe wa kwanza kupata taarifa mbalimbali kutokea hapa.